Okay, Beka, nirudi sasa kwenye mziki wako. So far so good, naona mambo yanaenda.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Maokoto ya kumwaga.
Eh?
Maokoto ya kumwaga.
Maokoto alhamdulillah kidogo. Unajua swala la kuona mtu unakutana na mtu kila siku anaishi vizuri, tunaishi hapa mjini, hatuwasumbui watu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni swala la kushukuru Mungu. Yaani sio hivyo, unajua mtu ukisema una maokoto hapa unaonekana kama wewe una mahela. Mimi sina hela, bado nahitaji watu wanisaidie hela. Lakini nashukuru Mungu alhamdulillah, maisha yangu yanaenda vizuri, kila kitu changu kinaenda vizuri. Hiyo kitu nashukuru sana Mungu. Na nashukuru sana Watanzania, mashabiki wote ambao wanaendelea kusupport muziki wangu kila siku ya Mungu. Yeah.
Nimesikia ulikuwa unazungumza pale kuhusiana na wengi wanazungumzia kuhusiana na wewe na Happy kuwa karibu kwenye malezi.
Na wewe umeamua kulizungumzia.
No, mimi naingilia kwenye engo nyingine, kwenye malezi ya mtoto.
Ndio.
Mimi kwangu issue yangu sio malezi ya mtoto kwa sababu na yeye ni tabia nzuri pia.
Yes, yes.
Vijana sasa tuamue sasa kuchukua majukumu yetu kulea damu zetu. Sio hivyo, sio ungwana huo.
Yes. Yeah, kabisa, kabisa. Uungwana.
Kabisa. Sasa issue ni hivi, wewe na Happy unadhani issue ya ngoja usicheke sasa. Issue ya mwanamke na mwanaume mkiachana, kumekuwa kuna tafsiri ya kuombeana mabaya.
Yes. Yeah.
Hiyo ipo hivyo, wengi wamekuwa hivyo.
Sana sana sana.
Na tumeona ngoma nyingi sana, mtu anatunga ngoma sio ex yangu, sio muue, sio meme zile.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah.
Wewe na ex wako umekuwa ni watu close sana. Una message gani kwa ex kama huyu? Maana ni ex lakini pia ni mzazi mwenza, lakini wengine wanaambiana mabaya kabisa.
Of course kwenye maisha ya kawaida hususan sio Tanzania tumekuwa na kawaida hiyo. Yaani mtu akiachana na mtu wake kinachofuata ni kuombea mabaya tu. Yaani mwingine bora asifanikiwe kabisa, awe mtu wa kuombaomba. Hiyo ndo kikubwa.
Yaani achakae.
Yaani achakae kabisa.
Tumeona ile wimbo wa mtu wa box sio ile hadi nimekutana na mbwa yule amekakonda mbwa.
Yeah. Nimekuta kakonda ile kitu, watu ndo wanaombeana vitu kama hivyo kwenye maisha, lakini of course hao wanaombeanaga vitu kama hivyo wengi wale ambao walikuwa wapenzi wakaachana, hawajawahi kupata mtoto labda.
Wengine wamepata watoto.
Wachache ndo hao. Ukiwa wewe umebahatika kupata mtoto na mtu alafu mmeachana, mnaombeana mabaya eti yule bwana yule akonde achakae awe na maisha magumu, kuna kuwa na uchizi kidogo kwenye kichwa chako, kwa sababu wewe unamwombeaje baba mtoto wako achakae akonde, mwingine afe kabisa, alafu huyo mtoto atalelewa na nani?
Mwingine afe kabisa.
Yani atapataje support kutoka upande mwingine? Au wewe mwanamume unamwombea mama mtoto wako akonde afe kabisa kwenye maisha, sasa huyo mtoto atalelewa na nani? Unataka kumtafutia mama wa kambo ili ateseke? Kwa sababu of course unajua kwenye maisha haya mama wa kambo siku zote akiamua lake anafanya. Anaweza katengeneza chochote, yani kumtia ubaya mwanao usimpende ukampenda yeye, au akaja na mtoto mwingine ukampenda mtoto mwingine kuliko mtoto wako. Mwisho wa siku anamtia vitasa mtoto wako bila sababu, kumbe anasingiziwa tu. Kwa hiyo mimi nafikiri sio swala zuri. Ndio maana mimi kwangu imekuwa hivyo. Yaani mimi hata kama mama mtoto wangu alikuwa anaongea au ameshawahi kuongea mabaya au anaendelea kuongea mabaya, hiyo atajua yeye. Lakini mimi siwezi kukaa sehemu nikamwongelea mabaya. Namuombea, yani kwenye maisha yangu namuombea kabisa dua hata afanikiwe yeye sana kuliko mimi. Kwa sababu akifanikiwa ni mtoto amefanikiwa.
Mtoto mfanikiwe.
Na ni vizuri pia hata yeye kuniombea mimi mazuri sana. Nikifanikiwa ni mtoto kafanikiwa. Kwa sisi tuko na amani hiyo na upendo huo na peace hiyo mpaka kesho.
Umewahi kumuombea apate mwanaume sahihi ili mtoto wako alelewe vizuri?
Ndio kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Nimeshakaa nikimuombea mara nyingi.
Na yeye umeamua kumwambia hivi?
Hata yeye nimeshawahi kuwa nikimwambia hivyo. Nikamwambia kwenye maisha yako hakikisha unapata mwanaume ambaye atakupenda wewe na mtoto. Huyo ndo atakuwa mwanaume sahihi kwako. Yaani akupende wewe ampende na mtoto. Huyo ndo atakuwa mwanaume sahihi kwako. Sio akupende wewe au aje tu na akakupenda wewe kwa kukupa vitu tofauti tofauti, kutumia pesa alizokuwa nazo au nguvu yoyote aliyokuwa nayo kukuonyesha wewe akamsahau mtoto. Huyo sio mwanaume. Huyo sio mwanaume. Lazima akupende wewe na mpende na mtoto wako. Hata yeye amekuwa akiniombea mimi hivyo, ananiambiaga sana, mimi nakuombea upate mwanamke ambaye ampende, atakayempenda mtoto wangu. Hivyo kwa sababu unajua hapa saizi mimi na amani pale nyumbani. Mtoto anaenda shule, yeye anaenda kazini, mtoto yuko na dada. Kwa hiyo akiwa na baba mwingine ambaye ni sahihi kwake, bado atakuwa mtoto yuko safe kabisa, kwa sehemu salama hivyo. Lakini hata akija kwangu mimi nikitoka kama hivi nimekuja hapa, sijakuja naye, kukiwa na mtu sahihi nyumbani, mwanamke ambaye anampenda mtoto, anakuwa safi. Ndio maisha ambayo mimi nayataka kwenye maisha. Yes, kwa hiyo mimi nafurahia hivi tunavyoishi kwa amani na upendo, na mtoto wetu ana enjoy maisha ya baba yake kwa upande wangu, na ana enjoy maisha ya mama yake kwa upande wake.
Tumesema hivi kwa sababu tumeona kuna ile clip inasambaa mtandaoni ukimsuka, lakini ilikuwa ni tangazo.
Ndio, ndio.
Unasema hivyo, baby apate maokoto, mambo yaende mjini.
Ndio. Yes, yes, yes.
Ni mara chache sana kutokea hiyo.
Yeah, yeah. Yeah.
Yaani mimi nikamsupport, yaani mtu akamsupport ex wake ni hivi. Kwanza hata kama mpenzi wako mwenyewe atakuchukuliaje?
Hamna, mbona nani Tesi alienda kusupport Aslay pale kwenye show.
Kabla ya show tuliona katengeneza teaser ambayo hajatumwa na mtu, alisikia show inaendelea.
Tesi mwenyewe.
Yeye akaamua kutengeneza kwa ajili ya support ya baba mtoto wake, na ilifanya kitu kikubwa, ilileta attention kubwa, watu wote tulishangaa tukapenda. Umeona? Yale ndo maisha yanatakiwa tuishi. Kwa hiyo mimi swala la yeye kwenda kumpaka nywele zake mafuta, kumchana, tukitangaza ile mafuta, yeye kalipo ujue kapata pesa. Lakini mimi nimechangia pia, kwa hiyo ni kitu kizuri, faraja kwangu, kapata maokoto, maokoto yake yanamsaidia yeye na familia ambaye ni mtoto. Kuna muda anaweza akapunguza kunipigia simu, bwana kuna matumizi huku, mara nini, akachukua ile maokoto alolipwa akakava pale. Na mimi nikaendelea kutafuta mambo mengine. Kwa hiyo ni kitu kizuri, hata mimi nikiona jambo langu namuomba ni support, na hawezi kukataa, atanisupport tu.
Okay, ikitokea anaolewa, uko tayari kwenda kufanya show burudani?
Akinipa kadi, akinialika, nipo pale mzee, naambia achague nyimbo unazotaka. Napiga kama ni za kwangu mwenyewe au kama za ya moto, mimi napiga fresh kabisa.
Ni nyimbo gani ambayo anaipenda sana uende ukamwimbia siku hiyo, siku akikualika? Katika nyimbo zake.
Mimi nafikiri anapenda nyimbo nyingi, lakini mwenyewe anasema anapenda sana nyimbo zangu za zamani, anapenda sana nyimbo yangu ya Libebe ile kitambo, au na ile siachani naye ile. Ile.
Ina historia nayo ile ama?
Hamna ile sio ile. Umeona, kwa anazipenda nyimbo kama hizo, anazipenda nyimbo nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo anatamani hata siku moja niambia inabidi ufanye nyimbo kama Libebe vile. Au kama nini? Kama Libebe, ananiambia ghafla natamani nifanye nyimbo kama Skinai.
Sikinai.
Na hata hivyo simeshaona alisha kunisupport mimi nyuma, alishakuwa video vixen kwa wimbo wangu wa Kibenteni. Ni support ile. Lakini pengine tulikuwa bado hatujaachana.
Ngoma file sasa hivi anatoka.
Kwa hiyo hamna, alinisupport ile, watu si aliona video, alimuona yeye mule. Tulikosa vixen, kwa hiyo nikampigia yeye kucover, kuepusha gharama pia vitu kama hivyo. Akaja.
So ikitokea anaolewa, uko radhi kabisa ukafanya show na utajisikia wivu kabisa.
Yaani niko sawa kabisa. Yaani mimi ndo nitakuwa mwanaume wa kwanza Tanzania au duniani kwenda kuperform kwenye ndoa yake na kiroho safi kabisa.
Utamwimbia mafyongo kweli?
Hapana, yani nitampigia vile vile yani.
Huyo mwanamke.
Siwezi kufanya hivyo. Yaani mimi alafu aishai kuniuliza hiyo kitu.
Ukapiga vitu fulani. Alikuulizaje?
Akaniambia hivi wewe mimi nikiwa naolewa na nikakuita utakuja? Nikamwambia yani wewe tu, yani muda wote mimi niko free. Niite nitakuja na nitaimba, nitaperform kabisa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni mtu ambaye haamini kama nitaweza kufanya hivyo.
Na utaimba kitu gani ajui?
Nitaimba, mimi nitamwambia chagua unataka nyimbo gani, sasa najua nyimbo zangu.
Au utatia
Siharibu, yani siwezi kutia figisu. Nitaimba kabisa vizuri, nitaperform vizuri, waliokuwa ukumbini wataenjoy, na yeye na mume wake ambaye anamuoa wataenjoy.
Okay.
Yeah.
So far tuzungumzie tu project yako ambayo last project na mipango kwa ujumla na muziki wako.
Yes.
Tumeona unapiga step hadi step.
Kikubwa Watanzania waendelee kusupport. Bongo5 imekuwa ikinisupport sana. Kwa hiyo waendelee kunisupport. Project yangu ya mwisho nafikiri imetoka ina siku mbili, inaitwa Far Away, imetoka audio, lakini nyuma ya Far Away tumetoa Doli Doli.
Nafikiri kwa kali sana.
Imetoka audio na video Doli Doli. Nafikiri ndio wimbo ambao upo kwenye unafanya vizuri kwenye playlist tofauti tofauti size Doli Doli. Lakini kabla ya Doli Doli kuna wimbo mwingine ulitoka nyuma unaitwa Mtoboi na zingine okay na nyingi nyingi nyingi.
Mtobo nyingi nyingi ya nyingi.
Kwa hiyo kikubwa Watanzania waendelee kusupport Bongo5, waendelee kusupport na media zingine na Watanzania wote na watu wote duniani waendelee kusupport muziki wangu. Saizi tumekuja na hii Far Away, goma fulani hivi la kubang, linapatikana kwenye digital platform zote. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni follow Instagram yangu BEKA FLAVOUR 1. Nimeweka link pale, ukibonyeza inakupeleka kwenye digital zote. Kwa hiyo ukiamua utaenda kusikiliza iTunes, Spotify, unaweza kwenda kutazama pale YouTube na sehemu zingine tofauti tofauti. Endelee kunisupport. Mimi nawapenda sana. Hivyo.
All the best bro.
Nashukuru sana Yasini, ndugu yangu.